Pale tumesema Gema South pale kwa Makuzo akisema mwenye atakuwa inconsistent na wewe, mtu mwenye hata kufuata pia ni msaliti na anafaa afagiliwe.
Naam. Naam. Unajua,
Kwa nini watu wasiokuwa na maoni kama yako ya kisiasa waitwe wasaliti ili hali Kenya ni demokrasia?
Nadhani hali ya usaliti anavyozungumzia ndugu Riggy G ni kuhusu, kwa mfano, yale ambayo alitukia. Yeye akaletewa shutuma, akatolewa, according to me, na mimi ni wakili mwenye ushauri ama maarufu, kwa ukiwa senior counsel kuna maarufu, naweza nikasema kwamba impeachment ya Bwana Gachagua was unconstitutional, and I can say that with a lot of vigor and coming from a position of knowledge as a constitutional lawyer, kwa sababu haikuzingatia katiba, na hiyo sasa inaendelea kwa mahakama, and I can speak about it because I'm not a wakili on record, because if I was on record I cannot talk the way I'm talking.
Yes. Yes. Sure. Okay. Okay.
Lakini huwezi, mimi nitastaajabu sana kama majaji hawa hawataona kwamba hii kitu ni wazi. Kwa hivyo mtu ambaye amedhulumiwa kiwango hicho, na sio Gachagua. Gachagua hakujichagua. Gachagua alikuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na William Ruto. Wakati huo chama changu mimi party leader, sio chama changu, chetu, Kenya Wiper Patriotic Front, tulichukua msimamo wa pamoja tukasema impeachment ya Gachagua hii, ikiwa wewe Ruto unataka kuimpeach Gachagua, basi muende pamoja, kufa driver kufa makanga.
Sure.
Tukachukua msimamo na nataka niwashukuru sana wabunge wa Wiper Patriotic Front ambao walisimama na jamii ya Mlima Kenya, sio Gachagua, na sio mara ya kwanza. Wiper Patriotic Front walisimama na jamii ya Mlima Kenya. Ikumbuke wakati Mzee Kibaki alikuwa amewekelewa kisu wapi?
Okay.
Na mimi wazee wakaja in 2007, baada ya uchaguzi wa 2007, and that is how I became the 10th Vice President of the Republic of Kenya. Na sasa tukairefuka. Nakumbuka tukiangaliana na Mzee Kibaki sema, hii maneno tungekuwa pamoja from the beginning haingekuwa namna hii. Ndio sasa mimi na kina Riggy G tumeanza mapema kushikamana. Remember kwamba ni mambo ya hesabu.
Yes, yes.
Hesabu iko juu sana. Kwa hivyo mimi nataka nijue usaliti unatokana na vile mmechaguliwa pamoja. Nyinyi mmechaguliwa na chama cha UDA wakati huo kama Riggy G na wabunge wa Mlima Kenya. Unawezaje kuwaita hao ambao walitumia hata umaarufu wa Riggy G mwenyewe kama naibu mgombea kiti cha urais, mgombea mwenza, alafu unakuja unamweka kwa shimo wewe mwenyewe? Ni usaliti, si usaliti? Mimi nasema ni usaliti, ni usaliti.
Okay. Okay.
Lakini kwa upande huku eneo la Ukambani na huku kwingineko ambako alikuwa akiongea kuna tofauti kidogo.
Okay.
Wao watu wanajua mimi sikuwa kwa debe in 2022.
Sure.
Hii jamii ni ajabu hiyo. Ingawaje sikuwa kwa debe, walimpigia Raila Odinga kura nyingi zaidi kushinda Wajaluo. Wewe jiulize. Sasa itakuwaje kama huyu Kalonzo atakuwa kwa debe? Na kwa hivyo nawaonea huruma. Siwezi kuwaita wasaliti. Pengine walikuwa na haki zao. Ni kweli haki zao za kikatiba kutofautiana. Mimi mwenyewe nimeweka wazi mafikra. Watu wafikiri, waangalie, kuna uhuru wa mafikra, kuna uhuru wa kupiga kura zako, lakini pia kuna madhumuni na nia za jamii, kila jamii.
Kabisa. Okay.
Mwelekeo. Ndio naona Ruto akaongea namna hiyo, alikuwa anaongea na jamii ya Wakalenjin. Anawahimiza, jameni, jameni, angalieni. Ha? Kwa hivyo ikiwa that is the reality of the Kenyan political situation, basi kunaweza wengine wakawa wasaliti, lakini mimi naamini kwamba Riggy G kama binadamu, wachana na mambo mengine, alidhulumiwa, na kwa hivyo ako na haki za kutoa mwito kwamba hawa kabla wakuzoo wakuje kumsaidia dhidi ya kuletewa shutuma Nini wenzao hapo nyumbani?
Okay. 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 Okay.
Kwa nini wakachukua kisu wakamweka?
Okay. Kwa hivyo pia pale Ukambani wenye watakuwa na maoni tofauti ama wenye wasiokufuata kabisa kisiasa wafagiliwe pia Ama
Huo ni usaliti wa jamii. Ni wachache mno kwanza. No, sio kufagiliwa. Wamejifagilia hawa, I can tell you. Wenyewe mtu akijifagilia pia hawezi kulaumu wengine, anajifagilia, lakini pia wako na uhuru wao. Kama ambavyo amesema watangulia wazi.
Okay.
Na pia kuna tamko lingine la kisiasa. Kama ni tamko la kisiasa lionekane kama tamko la kisiasa. Ukisema afagia, hata kuja hapa na fagio afagie nini? It is a mental state of mind, it is a political organizational method ya kusema we now must take a position. Yeah, so I think that is what is happening. Lakini wako na uhuru wa kufanya lile ambalo wanataka, lakini I can tell you because nimezaliwa kwa hiyo jamii huku, na kumbuka nilisema I was not on the ballot, na wakapiga kura kwa wingi.
Okay.
Sasa itakuwaje? Itakuwaje kama mimi niko kwa ballot?
Okay. Haya, tuangazie mambo ya gharama ya maisha. Ni jambo umetaja hapo awali, lakini Wakenya wengi wamelalamika kuwa gharama ya maisha iko juu sana.
Naam.
Wengi wanalia mambo yamekuwa bei ya juu.
Naam.
Je, unaona hii hali ni baya kiasi gani?